Bwana ni mwema
Wakati wote.
na wakati wote.
Bwana Yesu.
Amani ya Bwana na iwe pamoja nasi.
Amina.
Leo ni siku ya sita ya juma la maombi tulilonalo ndani ya siku 10. Na jana tuliona somo linalosema kuhusiana na mtindo wa maisha ya utii na maombi. Lakini pia tukaweza kuliona kwenye kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 hadi 15. Lakini pia bila kuponda muda, siku ya leo tunalo somo la kipekee sana ambalo ni somo la sita, ambapo linasema ya kwamba kuwa na imani katika hukumu na maombi. Kuwa na imani katika hukumu na maombi. Kuwa na imani katika hukumu na maombi. Imenukuliwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Waefeso sura ya kitabu cha Waefeso,
Ande tuweke mawazo.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi 5 panasema: na atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika kuungana na Kristo ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho mbinguni. 4. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo, ili tuwe watakatifu na bila hitilafu mbele yake, kwa sababu ya upendo wake. 5. Mungu alikuwa ameazimia tangu zamani kutuletea kwake kama watoto wake kwa njia ya Yesu Kristo. Ndivyo alivyopenda na kunuhia. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Katika somo hili limeweza kujawa na mambo mengi. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Waefeso inaashiria kwamba hata kabla mwanadamu hajaanguka, Mungu alifanya nini? Alitupenda. Lakini baada ya mwanadamu kuja kuanguka dhambini, Mungu aliendelea kuonyesha upendo wake kwa binadamu ambaye alikuwa tayari amekwisha kuanguka dhambini. Na ndio maana katika mfumo ule mwanadamu alipoanguka dhambini, palihitajika ili pawepo na upatanishi, ni lazima pamwagike na damu. Na ile damu ndiyo ilikuwa inastahili kuweka ule upatanishi au kuvunja ule ukuta ambao ulikuwa baina ya mwanadamu dhidi ya Mungu walipokuwa wameungana na shetani. Na tunapoendelea kuchunguza maandiko, mwandishi ameweza kueleza kwamba katika nafasi ya ukombozi Mungu alikuwa amewaambia taifa la Israeli awali ya kwamba mtu yeyote anapokosea ilimbidi kuchinja mwanakondoo, alafu kuhani anachukua ile damu anaiweka hemani. Ndipo siku ya upatanisho anapoingia kwenye chumba cha pili, inafikia hatua ya yeye kuombea taifa pamoja na Taifa pamoja na wale wakosefu ambao waliokuwa wamekosea katika kanuni na taratibu za Mungu. Na kuhani alikuwa na jukumu la kuombea taifa. Katika maombi muna siri, japokuwa ni moja kati ya njia ya kuzungumza na Mungu, lakini pia muna siri ya kutufanya upatanisho uwepo. Lakini pia katika maombi hayo hayo ni njia mojawapo ya kuweza kuwa na ukaribu na kupewa uwezo na Roho Mtakatifu. Maana hapo ndipo tunapata baraka zaidi za kuelewa namna ya kumhitaji yule Roho, namna ya kumwomba, namna ya kukaa naye, namna ya kujifunza na kuelewa nini ambacho anapenda kusema na sisi. Na ndipo tunapokuwa tukiangalia katika nyakati za mitume, kama tulivyokwisha kuona awali, walikuwa wamekutanika kwa pamoja wakiimba, wakiwa na mshikamano, wakiomba, ndipo uvuvio wa Roho Mtakatifu ulipokuja. Katika somo hili, wakati ujumbe wa malaika watatu unapoendelea kutangazwa, wakati ujumbe wa malaika watatu unapoendelea kusukumwa, ujumbe huu tumekwisha kuona ni wa milele, na kama ni ujumbe wa milele unapiga kwa kila watu, lugha, taifa na jamaa na wa kila rangi. Sasa ni jukumu letu kama Wakristo kuwa na huyu Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye anayefanya kazi nasi. Malaika anayezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo, ambaye anayepeleka habari njema ya wokovu, habari njema ya ufalme wa Mungu, ni mimi na wewe. Hakuna malaika mwingine ambaye atakayesukuma hilo neno zaidi ya mimi na wewe. Hatuwezi tukasema ya kwamba Mungu ameweza kushindwa kuambia walimwengu. Hapana, ana uwezo na anaweza mambo yote, lakini kwa sababu tabia ya Mungu ni ya kushiriki na watoto wake. Bwana ni mwema. Na ndio maana tumepewa ujumbe kama huo sisi kama wana wa Mungu wa kizazi cha mwisho, sisi wana wa Mungu ambao tunaishi katika dhama za mwisho. Wakati hukumu inapoendelea, wakati hukumu inapoendelea katika hekalu la mbinguni, muda huu sio wa kucheza. Maana nataka niseme jambo moja ya kwamba kuna maneno ambayo yanaelezewa ya kwamba siku Yesu atakapokuja atakusanya mataifa yote, alafu ndipo anaanza kuleta faili. John njoo, fulani njoo, fulani njoo. Hiyo imeandikwa kwa kusudi uweze kuelewa. Lakini leo tunaishi ulimwengu ambapo watu wengi wanapoteza maisha, na unapopoteza maisha kabla ya Yesu hajaja, hatima yako tayari imekwisha kukamilika. Hakuna cha mbeleni wala hakuna ibada ya kwamba huyu amekufa tumwombee. Pale unapokata roho yako, hata kule mbinguni kesi yako au maamuzi ya kule mbinguni, mahakama ya mbinguni inasema huyu amekufa leo. Aha, amekufa akiwa wapi? Yupo ndani ya Masihi au yupo nje ya Masihi? Ukiwa nje ya Masihi, wewe unasubiri hukumu ya milele. Huyu yupo ndani ya Masihi, unasubiri uzima wa milele katika mavumbi. Hakuna muda ambao ya kwamba Yesu ataita watu. Saa ya hukumu ya Mungu inatembea mpaka sasa. Na sasa Mungu yupo katika hukumu ya upelelezi.
Akipeleleza kila mmoja yuko wapi, akipeleleza mimi na wewe tumesimama wapi. Ni muda mzuri wa kutafakari njia zetu, ni wapi tulipoanguka, ili tukaweza kusimama. Lakini mwishoni wamekuja kuonyesha ya kwamba bado tupo katika dhama za ulimwengu, lakini bado tuna mapungufu. Tuna zile dhambi ambazo zimetushinda na tumefanya jitihada zetu tunazoweza, lakini tumekwama. Mwandishi anaonyesha ya kwamba hata ufanye kiasi gani, hata hutoe kiasi gani, huwezi kujitakasa mwenyewe. Dhambi, hakuna mbabe mbele ya dhambi. Aliye mbabe mbele ya dhambi ni nani? Ni Yesu pekee. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kukushindia. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kukutoa katika dimbwi la dhambi. Unapokuwa na mizigo, hakuna mtu yeyote ambaye anastahili kukubebea mizigo yako, bali ni Yesu Kristo, bali ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatusaidia na anatusogeza katika uhusiano na Baba. Maana hata sasa, hata kuomba kwetu hatujui namna tuombavyo, lakini Roho Mtakatifu yeye ndiye ambaye anatusaidia kutufikishia maombi yetu wapi? Kwa Baba. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mwisho, kila mmoja tangu sasa ajue ya kwamba, na hii ndiyo ukiangalia kwa kila somo hawakosi kulisema ya kwamba tuache kujipigania kwa ajili ya kujiokoa wenyewe. Udhaifu wetu tumkabidhi Yesu, mapungufu yetu tumpe Yesu, maana tunakubali na kuona ya kwamba tunashindwa. Tunatamani kushika amri, tunatamani kushika kile Yesu ambacho anasema, lakini bado tumeshindwa. Na Yesu hatutizami kama vile tunavyo, hatutizami na mapungufu yetu. Na ndio maana yeye alitupenda upendo usio na kifani. Katika maisha ya Ukristo tunatakiwa kuwa watu wa kumpenda Mungu. Na ndio maana yeye alisema kwamba ikiwa mtanipenda lazima mtashika nini? Amri. Hauwezi ukashika amri kama hujampenda nani? Mungu. Maana yeye ndiye kila kitu. Kama hujampenda Mungu hauwezi ukashika amri. Kama hujampenda Mungu hauwezi ukatii Sabato. Na yote hayo utakuja kuyaweza endapo neema ya Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu zinapokuwa pamoja na wewe. Tumekuwa wezi wa zaka na sadaka. Tumekuwa watu wa uvunjaji wa kanuni za Mungu. Tumekuwa watu ambao tunajiita ni Wakristo, lakini nyuma ya pazia ni mbwa mwitu, tena wakali. Wakati kama huu ni wakati wa kumwalika Roho Mtakatifu. Wakati kama huu ni wakati wa kufanya matengenezo. Wakati kama huu ni wakati wa kubadili maisha yetu. Tusije tukamfanyizia Mungu husanii. Tusije tukamtania Mungu katika maisha yetu. Pale ambapo sisi tunashindwa, tumpe Mungu naye atatusaidia. Katika maisha ya wokovu, katika maisha ya kiroho, tunashinda katikati ya yeye atutiaye nguvu ambaye ni Kristo. Vita vya kiroho hauwezi ukapigana navyo. Maana ukipigana navyo utapigana kimwili, kwa sababu mimi na wewe tuna nini? Tuna mwili. Lakini vita vya kiroho Tunavishinda kwa kupigana kwa staili ya kiroho. Jambo la mwisho, vita vya kiroho si vita kati ya wewe na shetani. Vita vya kiroho ni baina ya Kristo na nani? Na shetani. Na vita hivyo vilianzia wapi? Mbinguni. Kule Yesu akamtwanga. Alipomtwanga shetani, shetani akafanya nini? Akashushwa. Na aliposhushwa akaja kusababisha machafuko huku chini. Tena Mungu akaona, akasema ni lazima tena niende huko chini. Mungu pia akashuka. Shetani akatamani kumwangamiza Yesu Bethlehem, lakini pia Yesu akafanya nini? Akamshinda. Lakini pia shetani alipotambua sasa huyu jamaa anataka anza jukumu lake lililomleta. Bwana ni mwema. Na kipindi kile chote ukiangalia historia ya Biblia inapoanza kwenye utoto wa Yesu hadi kufikia miaka 40, Yesu alikuwa akijivicha vicha katika umbo la binadamu. Nilipenda kusoma kitabu kimoja kinasema hakupenda kujieleza sana kuonekana, maana miaka mingi alikuwa bado hajawa kwenye utume. Lakini pia shetani alikuwa akichanganyikiwa kutokumjua eti huyu hivi ndo Masihi au bado hajazaliwa. Lakini pia alipokuwa baada ya kubatizwa akaenda akaongozwa na Roho jangwani ili kwenye majaribu mnamo siku 40. Lakini huko napo Yesu akafanya nini? Akashinda. Pakabaki na pambano moja ambalo tulijifunza kwamba ni damu ya Yesu ndio inayoleta nini? Ukombozi. Sasa hiyo ndio ilikuwa hasa target ya shetani. Kama alikuwa anamuinda kuanzia alipokuwa utotoni hadi anakuja, ilikuwa tu ni kusudi shetani Yesu akengehuke kusudi lake, atoke kwenye njia ambayo imeifuata. Na ndipo tunaona ya kwamba hata alipokuwa kule Gethsemane akilia machozi, anatokwa jasho la damu kwa sababu ya mimi na wewe, shetani alikuwa anafikiria sasa ameenda kufanya nini? Kushinda. Lakini tena pia Yesu akamshinda Calvary. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Kama vita kama hii hali yote inaendelea hivi, Yesu amebaki na pambano la mwisho, ambalo pambano hilo tayari ameanza kujipatia washindi. Na ndio maana Biblia inasema wapo wafu walalao katika Bwana, wapo watakatifu tayari. Lakini amebaki na vita vya mwisho ambavyo ni vita vya Armagedonia, ambavyo ni vita vya kumkomesha nani? Shetani. Sasa hivi vita usivichanganye ya kwamba ni baina ya wewe na shetani au baina ya Kristo wewe na shetani. Ni vita vya kati ya Kristo na shetani, na mpira ni wewe. Wewe ni kama umeingizwa tu, lakini haujahusika, haukuwepo mwanzo, lakini vimekushirikisha. Sasa unatakiwa siku ya leo chagua, lakini nakupa nafasi. Chagua kwa Kristo ili uweze kupewa nguvu. Chagua kwa Kristo ili kutumia Roho Mtakatifu. Chagua kwa Kristo ili akushindie. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Mungu alibariki somo hilo kwa jina lake, amen.
Amen.
166. Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja, kila moyo umpokee. Viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Na Bwana Kariri furaha, kariri furaha kubwa. Atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa haki yake. Ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake. 140. Nitwae hivi nilivyo, umemwanga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo, si langu kujiosha roho yangu, samehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo, sioni kamwe furaha moyoni, daima mashakani, Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe ndiwe utajiri Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo mimi tu siwezi kujiokoa, na wewe utanikataa Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi, hali na mali si sazi Bwana Yesu sasa naja. 121. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, Ingawa sikupenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwepo salama. Basi tumeingia kwenye kipindi cha maombi. Kabla ya kuhitimisha, basi tutakuwa na mahitaji mawili, ambapo hitaji la kwanza ni hitaji la viongozi wa kanisa kuombea viongozi wa kanisa mwaka 2022, waliongoze kanisa sawasawa na uongozi wa Roho Mtakatifu kwao. Lakini hitaji la pili tutamalizia kwa somo, nitamalizia kuomba kwa somo. Hitaji la kwanza ni kwa ajili ya viongozi wa kanisa mwaka wa 2022. Basi tuweze kunyenyekea kwa magoti.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, mara nyingine tumekuja mbele zako tukijifahamu na kujielewa kwamba sisi ni wazambi, hatujastahili machoni pako na machoni pa watu wako, lakini damu yako iliyomwangika izidi kutusafisha na kututakasa, ili utakapokuja mara ya pili tupate sote uzima wa milele. Tunakuja na hitaji letu, na kabla hatujaja na hitaji letu, tunatoa sifa na shukrani kwa makuu ambayo umetutendea kwa mchana wote wa leo. Na tunakwenda usiku huu, tunaomba ulinzi wako kamwe usituache. Uwe pamoja nasi kama mlinzi na mshindaji wetu. Tunakuja na hitaji letu la kuombea wasimamizi wa kanisa lako mahali popote pale walipo duniani, tukifahamu kwamba msimamizi mkuu ni wewe. Hivyo saidia wachungaji wetu conference yetu kuu, saidia wachungaji wetu kwenye division zetu, saidia wachungaji wetu kwenye union zetu, conference zetu ndogo, mafildi zetu, makanisa yetu, makundi yetu, matawi yetu. Simamia hao watu. Wana kazi nyingi wanazozifanya ili kuweka ushuhuda katika ulimwengu. Mtakatifu na Baba yetu, ni wanadamu ambao wanadamu na maji. Pale ambapo wamepungukiwa kiroho na kimwili, uwe tayari kuwajaza. Wanapokosa chakula, wape chakula. Wanapokosa cha kuvaa, wape cha kuvaa. Wanapokosa cha kunywa, wape cha kunywa. Wanapopambana na majaribu ya ulimwengu, uwasimamie. Wanapopanga mikakati ili kuwezesha kazi yako kwenda mbele, uwe tayari kuwasaidia. Wasaidie ili wasimamie kazi yako ipasavyo, na pale ambapo mwovu shetani anaweza kuwashawishi, uwasimamie Mtakatifu. Asante kwa sababu mengine mengi utawaongezea na utakuwa pamoja nao leo hata milele na milele. Kwa Yesu Kristo twaomba, amina.
Tuombe. E Mungu, tunakuabudu wewe, wewe unayestahili heshima yote na utukufu. Wewe ni mkuu wa mbinguni na duniani, Mungu uliye muumbaji, hakika wewe ni wa milele. Tunakucha na kukuheshimu wewe. Hakuna kitu kinachoweza kutumiliki zaidi ya wewe. Bwana wetu na Mungu wetu, ni jambo la ajabu kufikiri kwamba ungependa kujidhihirisha na kuonesha tabia yako ya upendo kupitia kwetu. Tunakuomba utujaze kwa Roho wako Mtakatifu ili kuleta kwako ule utukufu unaoukusudia. Tunakuomba uishi ndani yetu na kupitia kwetu na kupitia ushindi dhidi ya dhambi. Tuwezeshe kuishi kwa upatanifu na mapenzi yako. Asante sana Yesu kwa ajili ya hukumu. Asante kwamba hukumu ni kwa ajili yetu na kwamba utaturejesha haki katika ulimwengu. Asante sana kwamba wewe ndiye wakili wetu na kuhani wetu mkuu, na kwamba haki yako itatupatia uhakika tunaohitaji ili kusimama kidete kwa furaha tukikushukuru. Utukumbushe umuhimu wa nyakati tunazoishi na kutusaidia kuelekeza watu wengi kadiri tunavyoweza ili wapate ukombozi wa milele ndani yako. Tunatumai ya kwamba wewe ndiye Mungu na utatenda maajabu. Dhama tulizonazo tunaamini ya kwamba tayari ujumbe wa malaika watatu unaruka hata sasa. Na tunashukuru kwa sababu umeanza kwetu. Basi nasi tunaomba utusamee, utusaidie tuweze kuwafikia na wengine. Tuna matumaini ya kwamba kwa kadiri ya neema yako, kwa kadiri ya mpango wako, unatamani kutuokoa. Basi tuokoe na yule mwovu, tushindie na yule mwovu, tupiganie na yule mwovu. Asante kwa sababu tunatakaswa na wewe na tunakombolewa na wewe. Machache haya uweze kuyabariki, uweze kuyatakasa, si kwa mapenzi yetu bali kama upendavyo wewe. Tunaomba hayo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe watukosea. Usitutie majaribuni, bali tuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Niwe na uzuri wa Mwokozi, nazo huruma zake na usafi. Roho Mtakatifu, simameni, nibadilishe aonekane Yesu ndani yangu. Ade funga kipindi.
Tambe.
Mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe.
Amina.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tunakuomba Baba, tuwezeshe na utusaidie wakati wowote tunaokuomba, na tunakuomba Baba, wasaidie wagonjwa walioumwa manyumbani na hospitalini, wawezeshe wanahitaji msaada. Baba, wasaidie katika jina la Yesu, amen.
Amina. Tuwe na usiku mwema.